Welcome the media press for coming. And for the few uncategorized category of people ambao hawanijui, mimi ndio alumnus wa Shauri Yako Primary School. Naitwa Wizzo ama ukipenda Tesh. Sasa nimejibatiza jina ingine pia, naitwa marehemu mtarajiwa ma Walking Dead. Juu kifo na maisha yangu ziko baba to baba, zinapelekana kama askari wa Kajo na mtu wa malemale. Sasa mimi ndio mtetezi wa haki za wajinga na wanyonge na washezi na wapumbavu walioko shuleni. Mimi ndio CEO, nimewasimamia. Juzi uliona wakati tulifanya mtihani nikakuja mbele ya media nikasema mtihani ilikuwa gumu. Sasa ndio mimi huyu nimekuja hapa pia sasa leo kusema results zilikuwa baya, results juu walizitoa jana. Mimi sio mjinga, ni kwa kuwa tu nianguka mtihani juu nimepata 70, na hiyo 70 naona kama nilikuwa na kitu kama 95, 25 wakatoa juu ya kuwithdraw hizo results. Sasa ndio ikakuwa 70. Sasa lakini mimi sio mjinga juu ukienda shule kama nini? Ukienda shule kama Kajiga Primary School ningekuwa na ball juu na bwana wao alikuwa na 69 marks. Na hata huyo ni best yangu anataka kwa Siako. Sasa kwa Siako amekufa. Wasiako alipelekwa hospitali ikaoneshana amekufa juu ya nini? Wivu. Postmortem ndio ilionyesha amekufa juu ya wivu, na najua ni vile tu aliona nimemshinda mtihani. So I am a bright student and I am very aware of that. Hata kuna mtu anafaa ni apologize na huyo ni baba yangu. Juu baba yangu aliniambia tofauti kati yangu na kondoo ni ati kondoo iko na mkia na mimi sina. And I am a bright student. Mtu anajua 1 times 1 is equals to 2. Najua hata pia president wa kwanza wa Kenya alikuwa Vasco da Gama, yule wa DJ Afro, because hiyo vita ilikuwa baya, walitafuta mtu ameiulia, ilikuwa Kifogi. Sasa mimi anafaa niandikie apology letter anitumie. Sasa hata mtu unahurumia ni huyu nini, Subira wa Gitutha. Subira wa Gitutha. Gitutha ni muogo baba yake. Huyo anko ni muogo sana. Hata unaweza kupatana na yeye umekufa kwa hera, umuulize Gitutha unafanya nini hapa? Kwa vitu nimepita salamu. Gitutha tu alikuwa anatudanganya ati ya shule. Alikuwa anakuwa na bwana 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 bwana. Na sasa tu kwa maisha huku nje hata ukaweza mulinganisha na watu wote, yeye ndiye anayeshika mkia. Subira aliyekuwa anaamka saa 10 akivuta heri ya kupita mtihani, sasa anavuta bagi huko chini. Hata mkitaka niwapeleke naweza wapeleka niwaoneshe mahali anavutiaga bagi. Sasa mimi kitu nilikuwa naomba watu wa media mnisaidie nimtetee haki yangu juu mimi naona tu nikikufa. Juu kama sasa niko na tunakuanga mapasha wawili, huyo pasha mwingine alipata 430. Dadia ni muoga kwa office yako ICU, ameandikiwa moshau ya bosho ya madodo. Sasa mimi nilipata 7 day, si ataniua. Akina Kafero nimuonesha mali tunataka wanishibie shimo. Hata Lewi huyu brother ya nini ya Kimotho nimemuonyesha nidege alitengenezee nini kafuri jeneza ya matarabusi ndio nizikwe nayo. Na sasa ndio nilikuwa tunaomba kama mnaweza tu niokolea, mniokolee in any way or the other, because mimi nishaitikia hata kukufa. Malaika wa mbinguni mnisetie base poa nikikuja huko juu. Juu mimi ni noise maker, napendaga base za makona huko, nikuje huko Tururien tupige mdomo, tufanye vitu mingi sana huko kwa kona. Mimi ni noise maker. Juu hata juzi huyo jamaa alikufa kwa Siako, nilikuwa tunaona ako huko mbinguni ananiteita hivi huko juu kwa mawingu, nilikuwa naona akiniteita hivyo na watu wengine, na nilikuwa nimeona juu atakufa mbele yangu, nikamwambia akienda mbinguni asiambie Mungu kama kuna mtu kama mimi, lakini mjinga alienda akasema hivyo. Sasa hata imagine tangu mtihani itoke sijaenda nyumbani, juu nikienda nyumbani dadi atanichapa. Oi, oh, nimekumbuka hata kitu kuna kwa amenipatia kitu hapa nikule. Imagine tangu asubuhi chakula. Oi, kai Mungu wangu, angalia wako amenipatia seremede. Mungu wa Israeli. Amejifanya tu mzuri anipatie seremede. Lakini najua kuwa anania mzuri, hawezi patia mtoto wake seremede, ameona anipatie. Anataka nikule nipate tooth decay, nioze meno, ning'olewe yote, nikuwe kibogoyo. Hata haki ya Mungu sitazikula. Mungu wa Israeli mahali uliko, ona huyu wako, na hata ukimgeuza akuwe mawe ya shuvi, haki ya Mungu, Mungu wangu sitakuuliza. I swear Mungu sitakuuliza hata swali. Mgeuze tu akuwe mawe ya shuvi. Imagine tangu mtihani nitoke sijakula. Oye uncle, si unisaidie hata kama ni 10 ama baura ni kununue view sasa na you fresh. Tangu mtihani nitoke sijakula. Yaani tu amwezi hata nihurumia mnipatie kitu nikule. Sasa mimi wacha tu niende nyumbani. Watu wa media nimewaalika nyote mkuje kwa mazishi yangu juu mimi ni kifo tu nimeendea. Lakini sasa sitaogopa juu hata nikiogopa ni asi afadhali ni nyogo nikuwa nimeshiba kuliko kunyogo kuwa njaa.